Leo tumekuja kwa ajili ya kupata mikopo yetu ambayo mimi kama mheshimiwa diwani nikishirikiana na manispaa ya Kinondoni, nikishirikiana na mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa kaka yangu Amos Makalla, pamoja mkuu wa wilaya kaka yetu Godwin Gondwe, pamoja na mstahiki meya wa Kinondoni ndugu yetu Songolo Mnyonge, na pamoja na mkurugenzi Dasi, pamoja na kabineti yote ya wilaya ya Kinondoni kwa kazi kubwa wanaoifanya. Kwanza tuwape pongezi kubwa sana. Tumepigania mikopo hii kwa muda mrefu sana, takribani miaka miwili sasa hizi, lakini mwishowe leo tumekuja kufanikiwa kupata bajaji tatu. Tumepata bajaji hizi tatu, walioomba vilikuwa ni vikundi vinne vya vijana. Vijana mpo? Mbona vijana mnalala? Wakina mama mnaona vikundi vingapi vimepatikana? Takriban 100. Lakini sisi vijana vikundi vinne tu. Hebu tuchangamke kidogo. Mikopo hii ni 10% katika mapato ya manispaa yanatoka. 4% zinakwenda kwa wakina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu. Walemavu wapo? Kama wapo basi wako nyumbani. Walemavu wana haki yao ya msingi, tusiwafungie nyumbani. Wana haki yao ya msingi kupata elimu, wana haki yao ya msingi kufanya biashara, wana haki yao ya msingi kama binadamu yoyote yule. Na ndio maana katiba yetu inasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima. Heshima sio akae nyumbani, heshima na yeye atoke aweze kufanya jambo la kumuingizia kipato. Kwa hiyo na imani zile 2% ambazo zimebaki kwa walemavu, safari hii afisa mikopo tuwape kipaumbele walemavu wapate 2% zilizobaki. Na kuna wale wamama ambao hawakufanikiwa kupata vikundi vingapi? 6. Vikundi 6 hamjafanikiwa kutokana na vigezo vya kufungua akaunti. Mheshimiwa diwani wenu nipo, njooni kwangu, nitawasaidieni kufungua akaunti ili muweze kupata na nyinyi mikopo yenu katika awamu ile ijayo. Kwa hiyo Kawe tutakuwa tuna kikundi ambacho kiko nyuma. Ndugu zanguni, tuna mambo mengi ya kufanya kama serikali. Tuna jambo kuu ambalo lazima tuliongelee, ni kilio cha wanakawe, jambo la stendi. Tumefanikiwa kupata maegesho ya barabara katika kata yetu ya Kawe, lakini hatuna stendi ya kudumu. Swala hili nimeshalifikisha manispaa na nitahakikisha nimelifikisha kwenye vyombo husika ambavyo watatusaidia tuweze kupata stendi ya ujumla, nikiwa na imani kwamba mwana Kawe yoyote hatobaki nyuma. Mwana Kawe wa Mbezi Beach apate usafiri, mwana Kawe wa Ukwamani apate usafiri, mwana Kawe wa Mzimuni apate usafiri, Mbezi Beach A na Mbezi Beach B wote wapate usafiri. Nimeona niliongelee hili kwa sababu tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, tuna wananchi wengi, tuna mama zetu, tuna baba zetu ambao wanatoka mbali kuja kupata usafiri. Kwa kweli ni jambo la muhimu na la msingi sana kuliangalia kwa macho na jicho la tatu. Kwa hiyo
Moja, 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 moja.
pia na hili jambo tutalifanya kwa kushirikiana kwa pamoja bila kubagua mtaa mmoja uwe na stendi, mtaa mwingine uwe na kituo. Kwa hiyo wote tutakubaliana kama wanakawe tuimbe wimbo mmoja na ili wote tupate huduma moja.
Na sio bora huduma, tupate huduma bora. Kawe oye! Kawe safi! Na miundombinu mingine ikiwepo mto wetu, mafuriko yakitokea kuna wananchi wanapatwa na matatizo ambayo na imani kubwa tashirikiana tena na manispaa kuhakikisha kwanza tunafanya usafi, watupe safari hii na sisi tupewe. Kama mlivyoona tuna daraja moja tu ambalo la kisasa linalopita Kawe kuelekea Mbezi. Tulipambana mimi na mwenzangu kuhakikisha kwamba tunapata daraja la kuvuka kwa miguu, lakini kuna madaraja ya vile vile ya kuvuka katika mito yetu. Nitamwongelea na mwenzangu wa Mbezi Juu. Mbezi Juu anahitaji madaraja kama mawili matatu, na mimi nahitaji madaraja mawili matatu, ikiwemo daraja la mtaa wa Ukwamani na vile vile kuvuka mtaa wa Mzimuni kwenda Mbezi Beach A. Kwa hiyo hii yote ipo katika program zetu. Tuhakikisha tunapambana kwa pamoja, na nyinyi huko tunakopambana mtushike mikono, msituache. Msituache kwenye maombi na msituache kwenye something kama lingine. Maana yake maombi yanasaidia, lakini kuna wengine wanatumia yale maombi ya ziada. Wale wanakujua maombi yale ya ziada, basi watusaidie kwenye yale maombi ya ziada. Maombi yale. Niwashukuru waandishi wetu wa habari kwa kuwa hapa, lakini kikubwa hasa kingine kilichotuleta hapa pamoja na maendeleo ni kugawa hizi bajaji na kuvitambua vikundi ambavyo vimepokea mikopo, vikiwemo vikundi 100 na ngapi mama maendeleo?
213.
213,
Thamani ya fedha ni 213, lakini jumla ya vikundi vilivyopata mkopo ni vikundi 16 kutoka kwenye vikundi 23.
vikundi 16 kwenye 23.
16.
Kwa hiyo bado vikundi 7 katika mahesabu yangu ambayo mimi sijaenda shule, si ndio eh? Lakini kuna ile milioni 100 ya wale wajasiriamali wa kilimo wale, hebu ile tuipiganie ili na wao waweze kuangalia vigezo gani vinatakiwa ili tuweze kuipata. Naomba unipe jibu tu fupi tu, ndio, hapana.
Ndio mheshimiwa, watapata awamu ijayo.
Wakulima wadogo wadogo oye! Mimi mwenyewe mkulima mdogo mdogo. Nikiwa nyumbani kwangu kuna bustani pale, kuna mchicha kidogo, kuna maua, kuna nini, bado ni mkulima. Kwa hiyo na mimi niko pamoja na wao, taungana kwa pamoja kuhakikisha tunafanikisha hili la wakulima wadogo wadogo wajasiriamali. Lakini tuna swala la elimu tunalolipa kipaumbele. Kilio chetu kingine kipo kwenye njia ya kupita Mbezi Beach. Tunahitaji usafiri. Nadhani wale wanaoishi Mbezi Beach A na Mbezi Beach B wanajua hilo ni tatizo, na sio wale tu, kuna wakazi wanaoishi Ukwamani, Mzimuni, wana watoto wanaosoma katika shule ya sekondari ya Chongolo, shule mpya. Usafiri unakuwa ni watabu, na wenyewe huo tutausimamia kwa pamoja kuhakikisha wapate usafiri kwa wakati. Lakini tunafanya ukarabati. Ile ni shule mpya kwa ambao hawajui, ni shule ambayo tumeipigania takriban miaka 5 iliyopita. Mwaka jana tumeizindua rasmi, mwaka huu wameanza shule. Kwa hiyo tuna imani ni shule ambayo itazidi kukua viwango na viwango. Nia yetu na madhumuni pale tuwe na shule ya kidato cha 5 na cha 6. Tumalizie hapa hapa Kawe. Baada ya kuwa na kidato cha 4, Kawe tuwe na elimu ya juu zaidi. Kwa hiyo afisa elimu tunakushukuru kwa hiyo, lakini tunashukuru vile vile kwa shule yetu ya Tumaini ambayo inaendelea na ujenzi sasa hizi. Nadhani Mungu akitujalia tutapanga siku, mimi na kamati yangu ya siasa twende tukakague, turudi hapa tufanye majumuisho kwa pamoja, tutoe maksi zetu, tubariki shule yetu ianze kuhudumia wanafunzi wetu. Sasa hivi karibuni Tuhakikishe kila mtu anapata kuhesabiwa. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Maendeleo yote haya yasingekuwepo kama sio yeye kuwa jemedari wetu mkuu. Mama Samia wewe, Mama Samia safi, mama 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 wewe.
Nyingine. Kwa hiyo tunaomba tuwe waaminifu, tuwe waadilifu, tufanye kazi, tuwahudumie wanakawe kwa pamoja. Kwa hayo machache nishukuru sana. Kwa hiyo na insurance zao ilikuwa ni tatizo, tumepata. Kwa hiyo leo wako tayari kuingia barabara. Tena Top City. Top City wamepata bajaji tatu.
Sitamuta, sitamuta.